Kibali umenipa, you know why, yeah. Sina cha kukulipa, kwangu you're the one, yeah. Unajua wapo wasionipenda, lakini bado unanikinga. Upo nami kila napokwenda, hata kama ni sehemu usizopenda. Wanatamani walaze macho ama kabisa sione, nisiwe tena nilicho nacho, ila unangaza nione. Ay, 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 ay. Shukurani kwako, uzima umenipa wewe. Shukurani sana, kila dakika, kila shukurani Baba, shukurani. Oh, yeah. Milango inazidi funguka na bado I am winning. Nikitazama nilipotoka, I am grateful na nibariki. Wanadhani yangu taa itazima, mbona watasubiri sana. God's making me shine like a star. Kila nachomwomba yeye hufanya. Wanatamani walaze macho ama kabisa sione, nisiwe tena nilicho nacho, ila unangaza nione. Ay, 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 ay. Shukurani kwako, uzima umenipa wewe. Shukurani sana, kila dakika, kila shukurani Baba, shukurani. Never seen this kind of love before. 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 Shukurani kwako, uzima umenipa wewe. Shukurani sana, kila dakika, kila shukurani Baba, shukurani. Shukurani, shukurani, shukurani.
Are you ready for me? Go. Yeah. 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 Say. Jesus, Jesus,
Jesus, the owner of my life. With you, all things are made possible. Oh, Jesus, hallelujah. If you do nothing else for me, you have done enough. Oh, Omemma, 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 Omemma. You have done enough. Omemma, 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 Omemma. You Say, Jesus, you are good. You have done it all. You are good. Jesus, you are good. You have done it all. You are good. Jesus, you are good. You have done it all. You are good. Jesus, you are good. Oh, you have done it all. Jesus, you are good. Jesus, you are good. Jesus, you are good. Ije, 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 Ije. Jesus, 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 hey, Jesus, hey. Omemma, you have done it all. You have done it all.
You have done it all.
Omemma, yeah. You have done enough.
You have done enough.
O mere m mma. O mere m mma. O mere m mma. O mere m mma. Jesus, you are good. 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 Jesus, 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 Jesus. Chim, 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 ha. Chim, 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 chim. O meworo m mma, o meworo m mma, o meworo m mma. O meworo. Give Jesus your highest praise.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha.
Zile zama za mwanamke hawezi, hapana, siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma. Hey.
Hata kulima kushona, ubani unahodha, nchi kuongoza, udaktari baba, askari dada, tunaweza. No problem. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana, umoja ndo nguvu yetu na kushikamana.
Mwanamke hodari anayejiamini, baba alete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Sasa tunavyo vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu ushindi tunakopeshana, kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi, Mama Samia oye!
Wanawake uvuvi, ualimu,
Urubani unahodha, nchi kuongoza.
Udaktari baba, uaskari mama. Yeah. I'm a superwoman. I'm a superwoman. I'm a superwoman.
That's what I am.
Yeah, superwoman.
Yeah.
Superwoman.
Got it. It's Rosary. Yeah, I'm a fine thing. Yes, I'm so exciting. Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring.
Nilianza changa changa kamtaji kangu cha kanga, biashara ya genge kanipatia kiwanja, sasa na shishi food, kiufupi life is good, na namba hizi kibanda.
Aya, kina dada wote msilale, tena msilale, msilale, tena msilale. Amkeni muda sasa.
Oh, Jokate Mwegelo, Asha-Rose Migiro,
Mama Dangote, Mama Rwakatare,
Mama Nyerere, Tulia Ackson, Mama Janeth Magufuli.
Fanya kama unamuonyesha onyesha vitu hivi. Fanya kama unamuonyesha onyesha vitu.
Unapata mzinga huyu
Humu ndani kuna samaki. Samaki za kutosha, kambale, pelege. Hadi migebuka ipo.
Mlango wa kutokea na ule pale mlango wa kutokea na mhudumu ule kule. Yote
Kwa hiyo tunaingilia kule tunatokea huku.
Hapa ni sehemu ambayo za mazoezi
Gym. Mbona sasa kwenye swimming hatujaenda?
Kule juu kuna ukumbi wa gym, kule ukumbi wa chini mkubwa.
Wewe brother, twendeni kwenye swimming pool hajaenda.
Hawajawasha maji.
Moja kati ya kazi ambazo
Ukiwa tayari
ni moja kati ya kazi ambazo
Kapelekwa sasa kule. Nikaona mara mia tena Genesis.
Kulikuwa na mashindano ya mpira. Sina mabinti walikuwa na kipaji.
Ukifuata
Ila mabinti kuna mnaongoza kwa usumbufu. Kwa jela ndogo. Ile shule jina inalo.
Nisubiri kwanza eti. Afadhali tulie kwa muda. Haya bwana, na pia ndugu yangu. Ngoja niwe mpole.
Hajafika bado. Lazima tu tumwambie unahitajika uende mbele zaidi. Hapa ni mwanzo wa elimu. Kwa hiyo I wish kwamba utatujoin huku tulipo wengine. Utapata degree ya pili, ikiwezekana uwe doctor au professor. Hao ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini wengine tuliishia kwenye degree ya pili, basi tuendelee na makazi yetu. Unaweza kuwa bado kijana. Sisi wazee tunaona Haya, baada ya kusema haya basi Mama Lisa tuongoze kwa sala and then tuendelee na ratiba. Sababu ni ratiba fupi ya haraka haraka.
Tuombe.
Simame kwa kumtii Mwenyezi Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu.
Please stand up.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema hii ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetukutanisha kwa ajili ya sherehe ya kumpongeza ndugu yetu Jenifer kwa digrii aliyopata. Tunaomba Mungu kamlinde na kumuongoza katika kila jambo atakalolifanya. Pia kuwalinde na kuwabariki ndugu zetu waliotoka sehemu mbalimbali na kushiriki pamoja nasi. Endelea kutulinda na kutubariki tuweze kuanza na kumaliza salama.
Mwenyewe. Mimi naitwa Ruben Simon Mbemba Luvanda. Huyu shemeji yangu na mke wangu wasali wa moyo wangu Flora Mauve Alisi, anaitwa Mama Alisi. Hawa vijana wangu. Mimi naishi hapa Dodoma, naishi Ntyuka. Wanapojua Dodoma, Ntyuka wanakujua. Watakuwa na nafasi kesho, karibuni kwangu. Baada ya kusema hiyo, sitaki nitambulishe kila mtu. Kila mtu atajitambulisha. Kwa sababu nimwambia hii ni sherehe fupi ambayo ni kwa ajili ya kumpongeza kijana wetu kwa kufanya yale maajabu aliyofanya, lakini ya kwa kuanzia, ameanzia, au sio?
Ndio.
Si ndio hivyo? Sasa tutafanya logistics moja ambayo itakuwa rahisi kwetu. Kila mtu atajitambulisha yeye kama yeye, yeye ni nani, anatokea wapi, basi. Alafu ratiba nyingine itaendelea. Tunaanzia hapo meza hii. Brother, anza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Shedrack Robert Mado. Niko Dodoma, mkazi wa Mkonze. Nimekuja pamoja na dada yangu.
Shemeji, anza hapo kidogo na wewe. Sasa nisimame tu mara mpaka mwisho. Kaa hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Mama Kidonge. Mimi natokea Makambako, lakini kwa sasa nipo kwenye kuhangaika hangaika hapa Dodoma.
Karibu sana. Haya, hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Winnie, natokea Makambako, ni rafiki yake na Jenifer.
Wakubwa, shikamoni. Naitwa Eden Chata, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa tatu, ni roommate wa Jenifer, nilikuwa roommate wa Jenifer.
Okay. Karibu Ntyuka. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Shimika, ni rafiki yake Jeni, pia huyu ni rafiki yangu. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Neema, Jenifer ni anti yangu.
Tunaenda meza hiyo hapo. Kapelo, simama hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa George Pela na mzaliwa wa Makete, kijiji cha Maliwa. Kwa sasa niko Dodoma, ni mwanajeshi, niko
Hapo unayefuata.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mbwene Twewe, niko Dodoma. Kuja hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu Tino huyo Mauve pale jirani yangu.
Brother.
Habari za jioni. Mimi naitwa Frank Mauve, niko hapa Dodoma.
Karibu sana. Brother.
Na jioni tuendelee na majukumu ya hapa na pale. Kwa jina naitwa Wilson Mauve, niko hapa Dodoma.
Au mko Dodoma, mbona tunaona? Hapo.
Jamani, mapembe. Mwale nyunembo.
Mwale.
Mimi hapa naitwa Msomi Hewa. Nataka kunipatia majina yangu, naitwa Stanley Sato Msanga, mzaliwa wa Ikete, ila naishi Dodoma. Karibuni sana Dodoma.
Brother Kapelo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Beni Sanga, mzaliwa wa Maliwa, naishi Dodoma. Naongozana na mke wangu yuko pale.
Atajitambulisha mwenyewe. Wewe.
Simame watu wajue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Patson Sanga na nimezaliwa Maliwa, naishi hapa Dodoma.
Tuko wengi sana. Nenda kule. Meza ile pale. Hey. Hello.
Majina naitwa Warda Yahaya Sinari, natokea Dodoma. Nimealikwa hapa.
Asante. Ehe.
Habari zenu? Naitwa Mama Latifa, natokea hapa Dodoma, ni jirani yake na Mama Ima.
Shemeji, usisimame wewe, ongea hapo hapo umekaa. Kwa heshima na taadhima. Hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mama Ibra, ni jirani yake na Mama Latifa.
Haya, tunaenda hapa dogo ulivaa suti nzuri hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Isaya Edwin Msigwa, ni mzaliwa wa Maliwa, mkazi wa Makambako. Saizi nipo hapa Dodoma, nimemaliza chuo kikuu cha Dodoma, digrii ya ukemia mwaka huu.
Safi sana. Safi. Brother.
Wakubwa, shikamoni.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Beni Sanga, ni mwenyeji wa Makambako, lakini kwa sasa niko chuo kikuu cha Dodoma mwaka wa tatu.
Safi. Kumbe mko wengi, afu Dodoma unashuka shuka tu pale. Vipi nyie?
Kwa jina naitwa Jairus Mauve, mzaliwa wa Kete, niko hapa Dodoma.
Sawa. Ehe. Unacheka tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Sanga, ni mzaliwa wa Ikete. Nimekuja kwa mwanangu.
Sawa. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Safina Paulo, nimetokea Mbeya, kwa sasa niko hapa.
Ehe. Jitambulishe mwenyewe.
Sijakaa kusema nitatulia. Naomba uende pale dogo akuchekie basi.
Mbona Mr. hajamtambulisha? Wewe ndio umesema Mr. Yuko wapi? Sio huyu.
Nimemwacha na wateja.
Mtambulishe Asali wa Moyo.
Tumia namba yake sasa hivi.
Nasema niko na Asali wa Moyo. Ah, asante. Baada ya kumaliza hapa tunaenda meza kuu sasa. Meza kuu kuanzia hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Agustino Rufus Mahuve, ni mkazi wa Makambako. Huyu mheshimiwa hapa ni dada yangu au mdogo wangu. Nashukuru sana.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Rufus Mahuve.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Jackson Rufus Mahuve. Nimezaliwa Maliwa, kwa saizi napatikana Makambako. Nimeongozana na mke wangu hapa.
Asali wa Moyo, simama.
Asali wa Moyo wangu. Anaitwa Devota Pascal Makule. Tumeambatana naye kuja kumsupport dada yangu hapa. Tunampongeza sana, asante sana.
Wewe sasa uongei, maanake Asali wa Moyo mimi siongei. Dogo. Chongea. Ongea na wewe. Leo nafasi.
Zangu shikamoni.
Marhaba.
Msifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Christian.
Ngoja kwanza, wale marahaba kwa sababu wazidi umri wale ndio wametangulia marahaba, wengine wote wametulia. Watakurudishia heshima. Na wapiga fine. MC wa kujitolea na wapiga fine. Endelea mdogo.
Kwa majina kamili naitwa Christian Rufus Mahuve. Mzaliwa wa Maliwa, lakini kwa sasa mkazi wa Makambako. Nasoma, niko form 6, nasoma Rais. Huyu ni dada yangu Menzi ambaye tunamfanyia sasa hivi sherehe ya kuweza kumpongeza kuweza kukamilisha degree yake. Ni dada yangu kipenzi.
Na wewe ufike sasa. Umenielewa? Unasoma form 6. Si utafanya maajabu gani sasa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Innocent Rufus Mahuve. Mimi ni mzaliwa wa Maliwa, kijiji cha Maliwa. Sasa hivi niko hapa Dodoma. Nafanya biashara. Nimeongozana na mke wangu hapa.
Simama juu na wewe.
Ndugu wangu kipenzi.
Asante. Huyu hapa leo. Baadaye tutapeana namba za simu hichi hapa. Kwa sababu ndio tunajenga mawasiliano, undugu. Sherehe kifupi lakini kina mambo mengi. Undugu, network. Network, kufahamiana. Leo na shida hapa, naenda kwa dada, fanya biashara vipi? Nataka suti au nataka nini? Bana vipi? Ndugu yangu anaumwa. Vipi dokta uko wapi? Ndugu yangu nataka gari nisafirishe mzigo niende Mbeya, uko wapi? Ndio network. Yani what we mean network ni ile mawasiliano. Tunajenga undugu ule wa karibu. Sisi ni ndugu. Mahuve nimekuta mko wengi hapa. Mko wengi sana hapa Dodoma. Sanga mko wengi Dodoma. Lakini mimi siwajui. Dodoma tuna miaka mingapi? Sisi wenyewe tumekaa miaka 4 lakini hatujawahi kuonana hata siku moja. Basi tufanye get together wote siku moja. Tunaamua sasa tunafanyia kwa huyu.
Next maneno yake mawili matatu kwa ajili ya dogo. Dogo anasimama baadaye, tunamaliza tunaendelea kunywa. Si ndio hivyo? Haya, nani anasimama kwa familia?
Sana, lakini najua jiografia ya kwetu huku au mazingira haya ya Dodoma ni kama kawaida au ndio utaratibu. Watu mnapopanga mwanze saa 1, saa 2, lakini sasa kidogo lazima kuna kamuda kidogo. Kwa kama kuna watu tumewakwaza, tumewaudhi kupitia vile tulivyokuwa tumechelewa kwanza, lakini mtusamehe. Najua ni mapungufu madogo yaliyojitokeza, lakini sasa kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana watu wa mnaoishi hapa Dodoma kwa kumsupport kwanza, kwa kuitikia wito kufika hapa kuweza kujumuika na sisi, kuungana na sisi pamoja. Nipende kuwashukuru sana. Yaani sisi kwa lugha yetu kule kwetu kule tuita mwalimu, mwalimu sana.
Tuita mwalimu. Mwalimu. Mwalimu sana. Mwalimu Sicho.
Nipende nikiwa mzungumzaji wa familia, nipende kuwashukuru sana. Nipende kuwakaribisha sana kwenye shughuli, tusherekee pamoja, tuungane pamoja kuweza kumpongeza huyu mwenzetu, huyu mdogo wangu. Nimemlea mwenyewe, tumemsomesha wenyewe mpaka hapa alipofikia. Mimi kwanza nimshukuru sana. Kikweli sisi kama familia, sisi ndani mwetu kwa kweli, kwa elimu aliyofikia udogo, yeye ndo wa kwanza.
Asante.
Yeye ndo wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa haina namna, haina ubishi. Lazima tuweze kumpongeza kwa namna hii tulivyofanya. Ukizingatia huyu dada yetu, sisi ndani mwetu madume tuko sita. Yeye yuko peke yake mmoja. Kwa mimi kama mimi nimeona ni faraja kubwa sana. Ni upendo mkubwa sana aliyotufanyia huyu dogo. Kutokana na kuwa yuko peke yake, lakini amejitahidi, ametoboa kuliko hata sisi kaka zake. Yeye ametoboa japo inabidi aendelee.
Kishule.
Like shule ametoboa kufika hapo, lakini tunashukuru.
Kimaisha ni
Poa.
Kielimu bado yupo juu.
Ile simu inatuzingua, mshika ile kamera.
Kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi pamoja na kwa sisi tuna watoto, lakini tunajua tayari wanashangazi wao wa kufuata Dodoma.
Wewe shika. Ya kwetu.
Wakimuuliza huyo atajua.
Ah, nikajua mshikaji nataka nimuue.
Sisi mambo ya chuo huko sijui amefanya nini, kimekwenda vipi, sisi hatujui. Sisi tunajua tu kushika kwenye flow vitu fulani, basi ndio hivyo. Kwa mimi nipende kushukuru sana. Nipende kumshukuru shemeji.
Ikiwa wide picha inakuwa kidogo sio mbaya sana.
Shemeji, asante sana. Kwa namna ulivyokuja na dadangu, asante sana. Leo nimekujua na shemeji.
dogo ametoboa, lakini lazima ametoboa kielimu, lakini sio kifedha. Bado unaweza ukasoma nani anakufinance? Nyinyi wanachuo si mnajua? Lazima yupo mtu nyuma yako anakusupport. Kwa hiyo nyie, bila nyie huyu asingesoma. Kwa hiyo na nyie tunawapongeza kwa sababu mlikuwa na roho ile, amkuwa mnakunja kwamba akituzidi elimu huyu atatusumbua baadaye. Kwa hiyo mngemmaliza mngempa wale nenda kafungue shamba sio Mufindi huko wapi. Si unajua eh? Mnampoteza tu. Hey, mnampoteza. Baada ya kusema hayo, naomba sasa twende kwenye hatua ya pili. Keki itakuwa ya mwisho au itakuwa ya ngapi? Mimi sio MC unajua. Hata ngoja ataongea. Ndio maana nauliza keki itakuwa ya mwisho. Sasa wewe uliyetuleta hapa, bila wewe tusingekuwepo hapa leo. Tunakufahamu leo, lakini leo tusiwepo leo. Lakini wewe umesema tuje leo. Sema kidogo na
Moni.
huko nyuma meza kubwa. Mnamsikia? Aongeza sauti. Haya.
Nimesema wakubwa zangu shikamooni. Wadogo zangu hamjambo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufika hii siku ya leo tuweze kusherehekea siku yangu ya kuhitimu masomo yangu ya chuo. Pili, niwashukuru wote mliofika hapa, mmeacha mambo yenu, mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kuja kuungana nami kusherehekea hii siku ya leo. Nasema asante. Nawashukuru pia kaka zangu kwa sapoti yao walionionyesha toka nilipoanza kusoma, kwa sababu bila wao nisingeweza kufika hapa. Kwa hiyo ndio walionilipia ada, wamefanya kila kitu mpaka nimeweza kufika hapa. Asanteni kaka zangu. Pia nawashukuru marafiki zangu, rafiki yangu Winnie, tumesaidiana sana katika masomo toka tupo level mpaka sasa hivi bado tunashirikiana. Namshukuru pia. Pia nawashukuru
Sana kwa maneno yako ya busara. Kwanza kushukuru. Tuende zetu kwenye tukio la keki. Tukate keki. Rafiki yako nani unaitwa yule? Umetoka toka mwaka gani?
Form 1 2013.
Haya basi asogee hapa. Si ndio hivyo? Au inaanzaga champagne, inaanza keki nyie watoto wa chuo.
Keki.
Haya, mtu wewe unaniongoza sasa.
Ndio.
Mimi sijui kitu.
Sawa. Tuanze champagne.
Keki, champagne. Kata keki, unalisha meza kuu. Unaanza meza baada ya mmoja unamlisha atambue uwepo wako na wewe utambue uwepo wake. Naitwa MC Luvanda bana, mkiwa na kisherehe kidogo kidogo ni alike. Bure lakini. Bure kuwepo na bia. Kuwepo na bia basi. Wala msinipe hela.
Ivan Kije. Ivan Kije.
Hey. Congratulations. December 2nd, 2022. Makofi kwake. Baada ya kusoma maneno yaliyo mbele yangu hapa, market hapa umeandika nini?
Maketa.
Maketa. Makete, makete.
Maketa.
Makete.
Kozi aliyosoma maketa.
Sasa hapo mngeandika makete.
Asante shemeji.
Tunashukuru sana waliotengeneza keki, imeandikwa vizuri. December 2nd, 2022. Congratulations. Nani?
Jennifer.
Jennifer Maua. Makofi kwake again. Basi tuendelee na utaratibu wa kukata keki sasa. Shemeji, sogea na wewe hapa. Waeleweshe. Waongoze wanakata vipi. Sogea hapo. Sio muoga.
Sogea.
Sokerera. Mbagi.
Vizuri kabisa.
Unawaamini eh? Twende basi.
Inua juu.
Juu. Yuko wapi yule nani?
Inua juu.
Njoo.
Huyu ni wapi? Kama vitu
Kaa hapo.
Inua juu.
Shikani mikono wote wawili. 1 3 2 1. Sasa wini tutakata vipande vidogo vidogo, mnaenda kila meza mnawalisha.
Niambie.
Au sio? Vipande vidogo vidogo mweke kwenye sahani na stiki, waongeze stiki kama zipo. Hamna. Mnawalisha meza zote. And then tutaendelea na nini umesema baada ya hapo? Champagne, and then zawadi na chakula. Zianze zawadi, maana watu wa kila wanasepa.
Ah, wewe brother, wewe. Shemeji kweli MC.
Ehe, mwalimu kweli. Hapo umeonyesha kikinga kabisa.
Mwalimu sana.
Mwalimu. Picha nini hapo? Wewe umemsumbua mwenzio, umempa keki kubwa hivi. Hizo fitina. Haya, mnajuana lakini sitaki niwaingilie sana. Kama umekaa naye miaka mingapi? Room mpendelea, mnajuana. Haya, mwali. Haya, meza jamani hapo.
Haija.
Ah, makofi, makofi jamani. Wow.
Sana.
Ndogo mimi nataka kwa Belta.
Msomi hewa.
Hapo
Msomi hewa wewe. Unarudia. Udimia.
Bado.
Uhakika.
Ah, kumbe umepiga ilianguka.
Jamani, ukiletewa unasimama. Unasimama unakula. Sawa.
Mdogo.
Meza kuu eh? Bado kule? Say thank you. Another one. Now you can see.
Au ni
Hapa natoa mwongozo, unatoka wapi na Kosa. Twende. The camera studio. Nenda na tukio, nenda na tukio, nenda na tukio.
Tuende kwa boko.
Pale twende hivi. Sasa nazunguka hivi. Alafu hao wawili waache.
Si atuache. Si atuache kwanza. Si baadaye.
Ale mke wake tu. Makofi kwake. Joy.
Makofi kwa wife.
Joy. Makofi kwa wife. Kaka yako hapo. Mlishe kaka. Mlishe kaka. Tayari studio. Chukueni matukio sawa? Haya, tunakwenda brother wale msitu. Haya. Mayele. No, la gola mayele. Mayele, gola mayele. Haya, sasa asante. Sasa dada, hao watu wawili, kaka zako wawili watasimama wote kwa pamoja. Utalisha huku na huku, usimlishe mmoja mmoja. Unamlisha huyu na huyu unamlisha. Jamani, simameni wote.
Akianza kwanza kwa mpambe wake.
Pambe wake yuko wapi?
Ajala.
Yuko
wa mwisho.
We, dogo. Mlishe mpambe. Zije zikaisha. Mpaka kinga tunakula keki.
Irudiwe hiyo.
Irudiwe hiyo. Kwanza tukubali sisi. Hatukubali, mlishe tuone live. Haya. Haya, sasa tunakwenda brother, brother stand up. Simama, simama. Haya. Haya, unamlisha huyu na huyu wote kwa pamoja. Hivyo hivyo. Haya. Haya. Usichague, wewe chagua wewe. Wewe ndio chagua haya. Lisha, hakuna kubadilisha, hamna kubadilisha. Haya, bana. Amri sasa. Mimi. Hey, mimi nipe kadogo.
Hii hapa.
Wewe shemeji unanijua?
Kaka hapa kadogo.
Ungesema nakuletea bia ningekupigia makofi. Unaletea keki, sasa wewe vipi? Wewe wapi bwana? Lete hiyo keki nile tu basi.
Kamera.
Studio. Sorry. Haya. Mama, simama hapa pembeni. Wakati mume wako analishwa keki.
Ashuhudie.
Ashuhudie. Msomeo umepiga suti ile sana msomeo. Danganya danganya.
Nilitunguliwa.
Msomeo. Anasema yeye msomeo. Anasema alitunguliwa. Haya, mwalimu sana. MC ashike hivi hivi. Ola wataalamu. Kata keki.
Nakabidhi jamani, mko tayari?
Msomeo. Usije ukatutulia. Angalia wenzako, msomeo. Angalia sasa huko wenzako. Olokolo. Hey! Haya, haya, umekabidhiwa sasa msomeo. Kama msomeo. Wallahi umejivua. Enjoy. Unajua kesho Jumamosi.
Ndio.
Kesho kutwa si Jumapili. Kwa wale watumishi kama mimi hatuendi kazini mpaka Jumatatu. Sasa tumwagilie moyo. Au mnasemaje?
Kweli kabisa.
Leo ni swala kumwagilia moyo kwa tendo la
Tududili, tududili, tududili. Tududili.
Tudilile. Inumbura.
Tududili numbu.
Sasa baada ya tendo hili tutafanya kidogo cheers na aliyetufanya tuwepo hapa.
Cheers. Sawa.
Kwa hiyo tutaanzia meza ile kama kawaida yangu, naanziaga meza ile. Tunaendelea, utasimama ndugu yetu na mpambe wako pale. Njoo usimame pembeni ili umlinde.
Kwa mpendo wakae pale kwenye zile nyekundu zile.
Wakae huko Mwalemi Jenifa tuita mwalemi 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 Jenifa tuita mwalemi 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 Jenifa tuita mwalemi tuita mwalemi mwite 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 mwemusigala mwalemi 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 Jenifa tuita mwalemi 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 Jenifa tuita.
Wakae pale.
Nanichelewesha okota. Nanichelewesha. Muda unaenda. Mama huyo, mama huyo, huyo. Twende meza. Na wewe unaweka weka. Peni zawadi kama nini kama hiyo. Asante sana. Ataweka sebuleni kwake. Asante sana wanafunzi. Tunashukuru. Tunakwenda meza ile, meza kuu. Ile nyingine ile. Umetunga mpaka wimbo ndo tuone sasa wimbo. Otwilola sasa.
Yuko safi.
Unena nilo la pambe.
Ndugu yako yuko safi.
Ume tolola ke tolole umi. Tole cha kwanza. Umya
mbili.
Umya tolole.
Tatu.
Hawa wajanja kweli.
Kaanza bukutano.
Fanya hivi na wewe. Si mmejadili huko kwenye meza yenu huko eh. Mimi nilikuwa nawaangalia wanajadili nini? Msomi aliyetumbuliwa.
Msomi hewa. Nimebeba 3,000.
Meza itani. Meza itani.
Hiyo bado hiyo.
Haya, tunaanza zunguka hivi. Hakuna, sio siri. 2, 3, safi sana. Safi sana. Pale pia. Hey, mwingine inuka inuka wote. Zawadi yoyote ile. Sio lazima hela. Zawadi yoyote. Haya, pokea hiyo zawadi. Zawadi hiyo, zawadi ni zawadi. Haya. Makofi kwao. Wanafunzi wamejitahidi. Wametumia muda wao, wamekuja kwetu. Lazima tushukuru. Haya, ongea kidogo. Choka kikenga kama unajua. Ongea kidogo.
Mama, jamani, mimi kama mama mdogo wa familia nimemnunulia binti yangu Biblia pamoja na tenzi za rohoni.
Sawa.
Na zawadi. Asante. Kaendelee kujifunza maneno, amejifunza elimu, akaendelea kujifunza zaidi na kusoma.
Safi. Ongea neno lolote kupongeza nini.
Salama. Kwanza nawashukuru kwa ushirikiano wenu kwetu familia. Yeye ni mdogo wangu na nimeishi naye pia tu. Nami pia namuombea aendeleze elimu zaidi na Mungu ambariki.
Baada ya hapo, kwa sababu wewe ni mhasibu, hesabu hela hapo, utaje hadharani zimepatikana shilingi ngapi. Jeni kaishi nazo au kaka zako wasikwambie ni nauli ndio umeshindwa, hakuna. Wewe anasubiri kwenda Dubai. Basi tumemaliza. Baada toka pale.
Jamani, Naongea kikinga sasa hivi.
Mola mola lakini. Mola mola.
Mimi nipende kwanza kuwashukuru wageni wetu wote kwa ujumla, kwa sababu sasa hizi najua tunaenda kwenye chakula. Mimi nawashukuru sana toka tulipokuwa tumewaalika mmekuja, tunawashukuru sana kwa sababu ukiangalia mida yenyewe hii mtu nakuwa hapa kweli umeonyesha upendo wa hali ya juu. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Nasema Mungu atawalipa pale mlipopunguza, najua atawaongezea. Asante sana. Pia nirudi kwa mdogo wangu hapa. Mimi dadangu nakushukuru sana kwa sababu hadi hatua uliofikia leo umepambana mabonde na milima, umeweza kufikia hatua hii bila kutuangusha.
Ila mimi wanapenda Sauti.
Beni unautani. Nasema hivi, dada yangu, mimi nakushukuru kwa jinsi ulivyopambana mabonde na milima umevuka, lakini ukafika hatua hii. Mimi nakushukuru sana. Mungu aendelee kukusaidia, uendelee kupambana zaidi. Sisi kama familia tunakushukuru na wazazi pia wanakushukuru, hata kama hawajafika wanakushukuru sana. Wanasema uendelee hivyo hivyo na tabia yako kama ilivyokuwa. Tunaendelea kukuombea, endelea kupambana na dada yetu. Asante sana jamani, nashukuru sana. Mwalimu sana, mwalimu sana
Njoo brother. Njoo ni my brother.
Kabisa.
Tumkabidhi fungu, asema hatukumkabidhi.
Kabisa.
Hapa. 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 Mmoja hapo, mmoja pale.
925.
925.
Sasa natamka kwenu la mchango mliochanga kwa harambee ya ghafla bila kutegemea. Na umeongeza kwa tumepata kesh 935,000.
Vile vile tumepata Biblia au nini? Biblia na tenzi ya rohoni. Ikamjenge rasmi huko anakokwenda katika maisha. Vile vile tumepata safari ya Dubai. Mimi nitamsumbua huyu jamaa. Atajuta.
Asante sana. Nashukuru pale msisi Shimuki.
Tumefikia mwisho, tusubiri chakula zenu tawala binafsi, au sio? Nyie paneli yale madude dude yenu yale.
Jamani, chakula ndio kinaandaliwa huko.
Naam.
Labda ungeondolea huko.
Haya, ongea kitu.
Kama mlivyokuwa mnaona niko busy busy.
Ngoja ongea kitu na baada ya kupata hiyo. Utobe padebe.
Utobe. Hata kama kikinga toba.
Ndugu zangu nawashukuruni
Ongea sauti, wamekupa hela nyingi.
Ndugu zangu nashukuruni kwa zawadi mlizonipa, nimezipokea kwa moyo mkunjufu na mawaidha mlionipatia nitayatendea kazi. Mungu awabariki na azidishie mlipo.